Naam, karibu katika sehemu yetu ya mahojiano tukiwa tunazungumzia swala ambalo lina hisia mseto. Kumbuka ni taarifa ambayo ilifanywa hapo jana katika lugha ya Kiswahili na lugha ya Kiingereza na ikawa na maoni mengi tu sana ambayo yanakinzana katika mitandao ya kijamii, na ili swala halijazungumziwa leo, hata tangia sisi ni wadogo mjadala umekuwepo. Kuna baadhi wameweza kukubali, kuna baadhi wanapinga sana, hususan jinsia ya kiume. Kuna wengine ambao wanasema kwamba swala kama hilo halitaweza kufanyika. Swala lenyewe ni gani? Ndio swala ambalo tunakuwekea katika kiwambo chako cha runinga hivi sasa, tukikuuliza je, maoni yako ni yapi kuhusiana na mahakama kuweza kutoa uamuzi kwamba aliyeolewa ama mwanamke aliyeolewa ana haki ya kurithi mali ya baba yake. Una fursa ya kuzungumza nasi kwa 22422 ama ukipenda huenda katika mtandao wa kijamii kule Twitter @RashidAbdalla, Citizen TV Kenya, ikiwa hashtag yetu ni Sema na Citizen. Niwakaribishe studioni kwanza daktari ambaye pia ni mwanasheria, ndugu yangu Alutalala Mukhwana, karibu sana katika studio zetu za Sema na Citizen, na pia vile vile dada yangu Faustine Wekesa, karibu sana pia katika studio, na kule kuna mama yangu Christine Mbeke pia karibu katika studioni. Kabla kuweza kuwapeleka mbele, Faustine, umekuwa katika vita kama hivi, umepigana masuala ya kurithi shamba mpaka ukafaulu kuweza unachukuliaje kwamba kufikia sasa bado kuna watu ambao wanaamini kwamba mwanamke hawezi pewa nafasi ya kurithi shamba? Unachukuliaje hilo swala?
Hiyo swala naichukulia ni ya muhimu mwanamke kurithi shamba kama mumewe ametoka, yani kama amekufa. Ni vizuri huyu bibi yake wamekaa naye na watoto, ni vizuri arithi mali ya bwana wake. Juu kwa sababu watoto sasa, si baba akienda mama ndiye anapaki na watoto. Anafaa apaki na kila kitu ya mumewe ama ile walitafuta na yeye.
Na unapoondoka hapo kwa bwana ukarudi nyumbani, kuna watu wanasema kwamba pia ukirudi kule nyumbani hauna na sababu ya kuweza kupewa shamba kule kwa baba yako. Unalichukuliaje kwamba je, ni ukweli kwamba kule kwa baba msauliwe muangaliwe kwa bwana peke yake, ama pia nyumbani ukirudi nyumbani kipande chako nayo ikiwe kipo kama mtoto wa familia?
Mi ningependa hiyo sheria iwepo. Ukisharudi nyumbani mama, kwa mfano kuna wale waja, kama uliolewa na hukubarikiwa na mtoto, bwana akikufa wewe unakuwa useless. Unafukuzwa nyumbani, alafu ukienda kwenyu hakuna mahali utakaa. Ni vizuri mama kama huyo, hata kama uko na watoto, juu inategemea na family ile ulikuwa umeolewa ndani, na inafaa sheria ikue mama hata akirudi kwao pia ni mtoto wa huko tu. Hata nikienda saa hii mama yangu angekuwa hai angeniita tu mtoto wangu. Hata wale mababa wamepaki, nikienda wanasema mtoto wetu amekuja.
Umekuja apewe shamba. Lakini kabla tuende kwa dadangu Christine, kuna wale ambao wanasema kwamba utoke kwa mume wako labda pengine amefariki ama mmeachana, uje nyumbani upewe shamba pale kwenu, kesho ulete mwanamume mwingine akae pale pale kwa lile shamba la babako.
Yes.
Kuna wanaume wanasema kwamba haitowezekana kwamba tukupe shamba utuletee mwanamume akae katika shamba la baba yetu. Hayo hayatawezekana. Unachukuliaje maoni kama?
Hiyo hata kwangu siwezi kubali mimi mwenyewe. Ati nimerudi kwetu nimepewa shamba tena nilete mume hapo, haitakubalika kikwetu.
Kwa mpewe tu shamba lakini hamtapeleka mahusiano katika shamba lile.
Hapana.
Christine Mbeke, bado uko vitani wewe, bado mpaka kwa sasa hivi haujapata haki. Taarifa hizi za juzi za mahakama zilikupa matumaini kwamba huenda ukapewa nafasi ya kurithi shamba?
Kwetu ama kwa Bwana niko na tumaini, lakini sita nei kama mimi, wacha wengine. Sasa mimi sina bwana na sina makao. Shita nei kabila Bwana akuje kubariki makao yangu yote alikuwa anauza, akuwasa hata moja. Sasa siku tuliwachana akauza masamba yote, kuuza masamba yote. Siku nilienda nikamuuliza, kwa sababu tuko na family, nikamuuliza sasa unauza masamba na hii ni family, tutapeleka wapi? Akanijibu haraka akaniambia kila mtu atajitafutia makao yake.
Makao yake.
Sasa kukuja hivi tukasukumana mpaka tukaenda kwa wazazi wangu. Tukaenda tukaongea mpaka akaambiwa ni wazazi, wewe ulifanya mbaya. Kama ulikuwa unataka kuuza shamba, ungeita bibi yako muongee, umwambie hii shamba nauza, nitauza nusu kwa sababu ya shida hii na hii na hii. Sasa hii watoto unawacha wapi? Akamwambia watoto watanunua mashamba Watanunua masamba yao. Mimi sikutafutia mtoto samba, kwa sababu hata mimi sikutafutiwa ni baba yangu. Sasa kufika hapo ikakuja ikakuwa pita. Kwa sababu ya kuuliza nini?
Uza haki yako.
Kuuliza haki yangu. Sababu unauliza kwa tuko na family na hii family hakuna mali mimi naweza peleka. Sasa tukakaa tukafurukana, sasa mimi nikakuwa adui kwa hiyo boma, nikatoroka.
Ukaweza kutoroka.
Nikatoroka
Hukurudi nyumbani kwenu.
Nikatoroka sasa nikaenda. Kuenda nikamwacha na watoto. Haya nikakaa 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 nikarudi.
Ulikaa wapi?
Nikakaa nikarudi hapa tu town.
Hukwenda nyumbani? Mbona hukwenda nyumbani, Christine? Maana
Wacha nikwambie, naenda nyumbani. Nikakuja hapa nikakaa tena nikarudi kwa wazazi kwa sababu sasa nilikuwa na mmoja alikuwa na waka dunia. Haya nikaenda. Sasa nilienda akakuja tukaongea tukaongea tukaongea. Papa ndio alikuwako. Akaambia mzee wangu, acha nikwambie, ufanye nini ama ufanye nini, huyu ni familia yako. Na hapa kwangu hakuna makao yake.
Baba yako akasema Kule kwenu hakuna shamba.
Baba yangu sasa. Hakuna shamba huko. Sasa kusema hivi nikashindwa sasa nitafanya nini? Mimi nikatoroka tu nikaenda.
Kwa baba yako pia alikunyima makazi.
Baba yangu alisema hakuna, mama hakukua. Baba yangu, my brother akasema mimi sina makao wapi?
Lakini shamba lilikuwa.
Shamba siko ya wazazi wangu.
Nyingi.
Iko mako na shamba. Nikasema, nikaambiwa hakuna makao. Sasa kuambiwa hakuna makao, sasa mimi nikaenda. Kwenda sasa tukakaa. Huyu msese kabila akuje kuwaka dunia, ile mali alikuwa anapakisha yote akausa, ikaisha.
Kauza.
Sasa kuisha ikaisha, mimi nikakuwa sasa mtu wa kufanya nini? Wa kuhangaika. Kutoka hapo nikaenda nikaingia kusamba ya serikali ilikuwa hapa Kilimambogo. Nikaenda nikaingia hapo nikajenga. Haikuwa ya mtu hiyo, ni kwa serikali wanawacha. Nikajenga, kujenga mimi nikakaa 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 nikakaa. Akakuja akatuma kijana wangu ule mkubwa. Kamwambia aenda waambie mama yako, mimi nataka kukuja tujenge wapi nikae huko kwake. Kijana akakuja akaniambia.
Yani zile zake ameuza zote, nataka kuja kukaa pale Kilimambogo.
Sasa kijana kukuja kuniambia, nikamwambia sasa unajua hiyo ni pita sasa. Kwa nini? Kwa sababu babako aliuza shamba yote na mlikuwa mnasikania. Hata sasa nilikuuliza uniambia mimi hiyo sio kawaida yangu. Nasikia sasa kuniambia nikuje akuje akae hapa itakuwa vita kwangu na mimi sitaki. Haya kumwambia hivi akaenda akaambia babake. Kwambia babake tu alitengeneza kitu haraka sana. 1930, 30, 2023 hiyo nyumba ikakuja ikachomwa. Walisoma sana.
19?
2013 wakakuja hiyo nyumba usiku wa manane ikachomwa. Hata mimi nasema Mungu ananipenda sana. Kwa sababu mimi nilikuwa naishi peke yangu, nikaa tu na nikasikia roho ikaniambia leo wewe usilale hapa kwa hii nyumba. Na nikatoka. Kutoka sasa mimi mahali nilienda kuomba usingizi, nikaenda nikakaa, nikakaa, nikakaa. Ikipika saa 5 ya usiku, hiyo nyumba ikawekwa moto.
Nyumba. Tutakuja kuzungumza kwa kirefu sana. Na sasa hivi labda kwa kifupi, sasa hivi unaishi wapi? Hapo hapo.
Sasa hii mimi niko hapa hapa tu Nairobi.
Hapo hapo unabangaiza bangaiza tu.
Na mpaka hapo tu hapo hapo tu.
Lakini ni taarifa ya kusikitisha. Umeweza kusikia taarifa yake Faustin na pia Christine kwamba ameenda kwa mume wake amefukuzwa, amenyimwa shamba na akaja nyumbani. Na baba anajua shida ambayo Christine anapitia.
Ndio.
Na mzee pia akamwambia hapa kwangu hakuna nafasi yako, ondoka.
Hakuna mafasi.
Unachukuliaje leo wakili Alutalala Mukhwana?
Kwanza asante sana kaka Rashid, heri za mwaka mpya. Hatujazungumza tangu mwaka uanze, na karibu sana huku.
Naam, naam. Shukrani.
Rashid, shida tulionayo, na nasikitika sana mazungumzo ya mamangu hapa, shida tulionayo ni kwamba sisi ni Waafrika, makabila mbalimbali, Waluhya, Wakikuyu, Wakalenjin, na huo Uafrika umetupa mila fulani. Hizo mila na desturi zimekuwa ni muhimu kwetu tangu jadi, maana kuna uzuri wake ambao umetufikisha tuliko. Lakini papo hapo kuna mila na desturi zingine ambazo kwa kweli zinawakanganya wengine. Na huyu mama anavyozungumza ni kuhuzunisha, kwa sababu inaonekana mumewe na la ajabu pia kijanake bado wanatumia zile sehemu za mila ambazo lengo lake ni wakanyanyasa kina mama. Kwa sababu sheria ipo. Katiba ya mwaka 2010 Inaharamisha kugandamizwa kwa mtoto wa kike au hata mtoto wa kiume. Kulingana na sheria, hamna mtoto wa kiume, hamna mtoto wa kiume, wa kike, wote ni watoto. Pili, ipo sheria ambayo inahusu urithi wa mali. Nayo ni sheria katika lugha ya Kimombo inaitwa The Law of Succession Act Cap 160, ambayo inaelezea vizuri sana haya masala yote ambayo mamangu anazungumza hapa. Na kwanza, unapomzaa mtoto msichana, ni mtoto kwanza,
Mbali na jinsia.
bali na jinsia ni mtoto. Wewe unapowaleta hawa watoto wote duniani, linakuwa ni jukumu lako kuwalea na kuhakikisha kwamba wanapata elimu sawia. Na kando na kupata elimu, sheria inakufanya uwajibike kuwakidhi hivi kwamba kesho ukiondoka, hawa watoto wote wawe ni wenye kuwa wanaweza kukaa bila kuteseka.
Kuweza kujibu. Kuna swali moja nitakuuliza kabla tuende zetu katika maeneo ya Nyeri kuweza kusikia kauli, ni kwamba unadhani ni kwa nini wanaume wao nitasema wanaogopa wanawake kupewa shamba? Ameolewa, amerudi nyumbani, baba ampe shamba. Unadhani mbona wanaume wanaogopa? Ni kuogopa ama maanake sielewi tatizo liko wapi?
Rashid, sioni kama ni kuogopa. Wajua, na sisi wanaume, tuseme binadamu kwa ujumla, binadamu kidogo ana uroho kiasi fulani. Sisi wote huwa ni kwamba unataka kujipatia wewe kwanza. Wataka kujipatia wewe kwanza. Na sasa ukipata mwanya wa kuendeleza huo uroho, unatumia huo mwanya. Ambacho wanaume wanatumia ni mwanya wa mila. Kwamba mtoto wa kike tangia jadi yeye aolewe, mali yake, boma lake na ukoo wake uko kule alikoolewa. Lakini nikuulize jambo moja. Alisema nani kwamba mtoto wa kike atapata mume? Alisema nani kwamba huyu mtoto wa kike hata akipata mume, huyo mume atakuwa ni mwenye hekima na adabu ya kumtunza mpaka wazikane? Wanaume wengi siku hizi pia na sisi tumekuwa na tumbili kakangu. Unazaa mtoto wa kike, wamsomesha vizuri, anapata mwanaume, akishafika kule yule bwana anageuka kuwa nugu. Utafanyaje huyu mtoto? Utaacha endelee kuwa kule? Wangapi wameuawa na waume zao kwa sababu tumewambia huku kwenu hakuna kitu, uende ulikolewa. Sawia ambavyo mama alisema. Kwa hivyo sheria inasema kwamba huyu mtoto anapozaliwa ana haki ya kurithi mali sawia na mtoto wa kiume. Na mazungumzo kama haya mama anayosema yanahuzunisha kwa sababu mtu
Unamuona mtoto wake wa kwanza anashirikiana na baba yake kuhakikisha kwamba mama hafaidiki kwa njia yoyote.
Naam. Ni kweli, maana ile dhana ile ni kasumba ambayo imekithiri katika mawazo tangu jadi na twaitumia kuwagandamiza.
Imejengwa mpaka kaikubali.
Mtoto wa kike leo hii aende aolewe na adhulumiwe, utamwacha afie barabarani kwa sababu ni mwanamke? Hutamrudisha nyumbani ukamkimu ukampa sehemu ajenge na aishi?
Swala zuri kabisa, ni swali zuri kabisa kutoka kwa Daktari Alutalala Mukhwana. Anasema mtoto wako umemfundisha, unamtakia awe na mazuri, umempeleka amepata mwanamume ambaye labda kwa muonekano, kwa maadili ni mzuri, lakini mambo yaende mabaya. Je, utamwacha ataabike huko nje? Maanake mtoto wa kike astahili kurudi kwako na kuweza kupata hifadhi ya shamba na akaweza kujenga. Swala gumu zaidi. Tuendelee na mjadala hapa nikiwa na Faustin na pia vile vile Christine na Daktari Alutalala, lakini kwanza tuelekea katika maeneo ya Nyeri, nimpe nafasi ndugu yangu Martin Munene aweze kuniambia wenyekiti ama kule kina mama ambao wanaongoza kile kikundi cha maendeleo ya wanawake wanayapi kuhusiana na mada yetu ya leo. Martin.
Naam, asante sana Rashid. Niseme kwamba kuna uamuzi ambao uliweza kufanyika katika kaunti hii ya Nyeri ambao umeibua hisia tofauti. Na katika uamuzi ule koti ama mahakama ya Nyeri ikasema kwamba kulingana na sheria inafaa mtoto wa kike aweze kumrithi babake, na pia vilevile ana haki ya kufaidika ama kufaidi kutoka na mali ya mtu ambaye ameaga hata kama ni babake. Na nataka tu niweze kuzungumza na mtu mmoja ambaye ameweza kujitokeza kwa swala hilo tuweze kufahamu haswa kwa mwanamke wa eneo hili la Nyeri ama eneo hili la kati na pia kutoka jamii ya Wakikuyu, labda wao wanachukulia vipi na inamaanisha nini haswa kwa mwanamke Mkikuyu na mwanamke wa siku hizi ama mwanamke wa eneo hili. Na tunazungumza na mwenyekiti wa chama cha maendeleo ya wanawake hapa mjini Nyeri tuweze tu kusikia ana yapi ya kusema. Karibu sana, na nataka tu tueleze wewe, baada ya uamuzi kama ule, uamuzi huu unamaanisha nini kwa mwanamke wa kaunti hii ama wa eneo hili la kati?
For me, one as a person and also as the chair Maendeleo Wanawake Nyeri Town, I really appreciate the judgment. And for sure, when you empower a woman, you empower a whole family. And I am seeing as if this is a win-win issue, because even if I would say that I'm going to at least go and be given things by my dad, hiyo mali nitaleta kwa husband yangu tujenge our family. Alafu na wale wameolewa na my brothers, they are also going to inherit from their fathers. And so I think this is a win-win, and because we all know who a woman is, and a woman is surely a helper, and we can do things and make things happen.
Na labda ujaribu kuniambia kwa Kiswahili pia, tamaduni za Wakikuyu, labda unaona ni kama nafasi ya utamaduni wa Kikuyu inaondolewa ama wewe msimamo wako kwa swala hilo ni vipi?
Hapana, hakuna kitu imeondolewa juu hata unakumbuka hata kitambo ile wasichana hawakuwa wanaenda shule, lakini saa hii wanaenda, wanasoma, wanakuanga ma engineers, madaktari. And actually kila mtu ako na furaha akiona wasichana wanaenda mbele hata saa hii, juu tunapenda na tunawaheshimu mabwana zetu. I am telling you, hii kitu kama mtu ako na roho nzuri ataisupport na atafurahi juu we are all doing things because of our families.
Na tukimalizia tuongee kwa swala la biashara, labda baada ya uamuzi kama huu itafaidi vipi wanawake labda kwa kupata nafasi labda kufanya biashara ama kujisaidia kimaisha?
Hii itakuwa nzuri juu it is going to empower women, na wale wanawake pengine wanakaa hawana vitu, hawana pesa hata ya kuanza biashara, hawana hata kama kitu kama title for security, watakuwa na uwezo wa kufanya kazi na at least ku help jamii.
Okay. Aya, nikikuachilia hapo jana niliweza kuzungumza na baadhi ya wanaume huku, wengine walikuwa wanasema kwamba italeta mizozo. Baadhi ya wanawake labda kama ameolewa akirudi nyumbani aseme anataka kurithi, labda italeta mzozo. Wewe msimamo wako labda kwa swala hilo ni upi?
Unajua hii mali tunasema tutagaiwa, tuliacha huko huko, tuliacha huko kwa our brothers huko, na hatungekuwa ati tuseme tukae huko ndio tugawe ama tukae huko juu tulikuwa tuna haja sana ni mabwana. Sasa hiyo ni kitu tu ya kutupush, na hao watapushiwa na wale watu wameoa. And I would say if a woman is successful, the family is successful, then let them know. Wacha wajue hata divorces itakuwa chache sana, because ile kitu inacontributiwa na poverty haitakuwa tena. And let men know we love them, we respect them. Hata tukiwa na mali aji, they are our people and we can't do without them. So wasiwe ati na uoga ati tunakuwa na mali. Hiyo mali ilikuwa na tena tumezaliwa pamoja kwa macho ya Mungu, mtoto wa kike, mtoto wa kiume ni sawa. Kwa hivyo ni vizuri tu koti iliona iweke strength ile mahubiri ya Mungu. Yes.
Haya, asante sana.
Thank you so much.
Haya, msimamo wa mwenyekiti wa maendeleo ya wanawake hapa mjini Nyeri akisema kwamba kwa maoni yake anaona ni bora wanawake waweze kurithi wazazi wao, akisema kwamba kwa maoni yake kando na vile watu wanasema, wengine wanasema kwamba ama baadhi ya watu wanasema kwamba italeta mizozo, wanasema kwamba itasaidia kuhakikisha kwamba jamii zina nguvu, manake kama ni mtu ambaye ako na bibi yake akiweza kurithi kule kwao, basi atakuwa anafaidika kama jamii ama kama familia. Vile vile kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba wakati kuna mizozo ya kinyumbani na labda mwanamke anaachwa na bwanake ama anamwacha bwanake, wengi wanajipata taabani, lakini sasa akiwa kuna mahali ambapo wanaweza rudi mahali ambapo walikuwa wametoka, wanasema kwamba wanaona ni kama itawafaidi. Na kutoka kwangu Rashid, sina la ziada, nikirejesha kwako studio, mimi ni Martin Munene.
Naam, shukran sana Martin Munene. Ukiendelea, nilikuwa namsikiza mwenyekiti yule maendeleo ya wanawake, na ukiangalia jumbe ambazo zinaingia hapa Zinaniacha oi, manake Injinia Salim Nguyo anasema mwanamke aliyeolewa hana haki, kwani alikooleka ndiko kuna mali yake. Akiwa maeneo ya Nairobi anasema hawa wanawake ile siku wakisema I do ndio wameenda. Na mmoja anasema mwanamke ukimpa shamba nyumbani mmemfurisha kichwa, akitoka ni akajitafutie huko mbele ya safari. Tunawaoa ndio wanaangalia mali za baba yetu. Kuna swali hapa, hii mada inamkatakata maini. Faiza anajua mali alipo, lakini tutaendelea nayo tu. Lakini nitakuja kwako mama kuuliza swali moja. Kuna watu wanasema kwamba sheria iwepo mahakamani, katiba iwepo nini, lakini kimila hawawezi kubali mwanamke aliyeolewa arudi nyumbani kupewa shamba. Wewe unadhani ni mila hizi zina manufaa gani?
Sasa mi hakuna kitu mimi naweza.
Maana kama wewe baba yako alikuwa anajua una shida na mume wako, lakini hapo hapo akakunyima shamba bila kujali kwamba utaenda kuishi wapi wala wapi.
Kabisa kabisa.
Unadhani ni kwa nini inakuwa hivyo katika jamii yako?
Sasa hiyo mimi siwezi kujua kwa sababu hiyo ni kimila yao nilikuta.
Na ulipomuuliza alisemaje?
Ndio
Kwa nini anakunyima, alisemaje babako?
Alisa aliniambia hiyo hata mali anasaliwa, hata wazazi wa wazazi wake wajawaiona msichana anapewa makao kwao. Ukiolewa umeolewa, hata bwana wako akikufa ishi huko. Haya, ukiishi huko kukua huko una makao, we tafuta vile utakaa na familia yako. Nasikia? Sasa kuniambia hivyo, mimi nikanyamaza. Nikakuja nikaishi. Haya, mzee kabla siku nilikuja nikachomewa, papa ameshawaka. Sasa my brother ndio wako. Nikamwambia sasa mimi nasomewa na huko sina makao. Watoto wangu wanaja na mimi, wanashikana na baba yao. Nitafanya nini? My brother akaniambia wewe tafuta vile utafanya, kwa sababu hapa hakuna makao.
Kwa ndugu zako pia walikataa.
My brother. Sasa kuambiwa hivi ndio mimi nimetoroka kabisa, nikakuja Nairobi. Nikakuja Nairobi hapa Mwiki, mimi nikakuja nikakaa. Bahati mzuri Mungu akaniongoza hii grupu ya wajane. Huyu mkubwa akakuja akanichukua. Akaniuliza vile niko, nikamuelezea, nikamuelezea, nikamuelezea. Akaniambia nitakuweka kwa hii grupu ya wajane ndio uwase kutaabika kwa sababu huna nguvu, una mali ya kujitafutia, una nini? Nikuwe na wewe wapi hapa? Haya, nikaenda akaniambia jaribu utafute nyumba, nikaenda katafuta kanyumba tu kwa shilingi 1,000. Sasa mimi nakaa nikikuja nikifata shida, mimi nakimbia kwake wewe polini.
Ukimbii kwa ndugu zako.
Nakimbia huko na wanijui. Wacha wa ndugu zako, watoto wako na wanijui.
Kwa hiyo ulikanwa na watoto wako mwenyewe, ulikanwa na mume wako na ulikanwa na ndugu zako.
Sasa nikasema ni asante. Sasa mimi saa hii nasema asante sana kwa Mungu kwa sababu hii grupu imenichukua. Haya, kuangalia nikaona hii grupu inasikana na serikali, nikasema wacha nijibise kwa serikali.
Na swali moja. Kwa kipindi hicho ambacho uko Nairobi unatafuta maisha na kadhalika. Na wakati baba alifariki alikunyima shamba, akafariki na ndugu zako kunyima shamba. Haujawahi kurudi katika boma la nyumbani tena?
Sasa kufanya nini? Nitarudi kwa nani?
Kwa hamuwasiliani na watoto wako wala ndugu zako?
Nitarudi kwa nani? Hata kutoka nikuje Nairobi sasa hii niko na nikula Nairobi nini? 1930, 2014.
13.
Nyumba ilisoma 2013 mwezi wa 10 tarehe 17.
Mpaka leo hakuna mawasiliano na watoto wako wala ndugu zako.
Hata waleo hata kutoka nikuje Nairobi wajui niko wapi na wajui naishiaje na wajui nini. Wanakaa tu hivyo.
Faustin, tunachukulia hizi taarifa? Maana yake ni za kusikitisha kwamba unaweza kwenda ukaolewa ukataabika kwa mume wako, watoto wako washirikiane na baba wakunyanyase na wakunyime haki, huku nyumbani baba akunyime haki, baba afariki, ndugu anakuambia usirudi pia hapa, enda utakakokwenda uweze kutaka. Ni mila za aina gani ambazo hatuwezi kusema kwamba wakati wake umefika tuzitupilie mbali ili dada zetu wasitaabike?
Kama mimi nikisema mambo yangu, mimi bwana ni kukufa alikufa wakati wa post election violence. Sasa alikuwa na vitu yenyewe, alikuwa na magari, alikuwa na ng'ombe. Mi kwenda saa ile ya matanga nikaambiwa, wakaniambia watoto, nilikuwa tumezaa na yeye watoto wanne. Sasa watoto wawili niliita kwetu, watoto wawili wakaita kwao. Mzazi alikuwa mmoja, mama na mandugu zake. Nikaambiwa hao watoto umeita kwenyu au ni wako lisaa kwenyu, enda na hao watoto, na hii mali wewe ulikuja bila chochote, utarudi.
Kwa wawili ubakishe pale, wale ambao ulitaja familia ya bwana wabaki kule, uliotaja kwenu uondoke nao.
Yes. Sasa mi nikafikiria naenda wapi? Step ya kwanza, mi mwenyewe niko HIV positive. Nikashindwa nitapeleka wapi hii mambo ya madawa saa yote saa yote. Nikaenda kwetu. Kwenda kwetu nikawa 2 weeks. Bibi ya ndugu yangu mmoja akasema, akauliza mama yangu bado alikuwa hai, akauliza mama, huyu mwanamke amekuja kwa bwana mgani hapa? Sasa mi nikasikia hasira, mama yangu nikapata analia, analia nini? Hakuniambia. Sasa mi mwenyewe nikaanza naona vituko, ndugu zangu hawakuwa na shida, lakini mabibi. Na mama akasema huyu mtoto simkatie mahali ajenge kanyumba akae na watoto wake. Ndugu yangu mmoja asema vile baba alikufa, alisema ni boma ya wasichana hapa iko wapi? Yeye aenda ajishughulishe. Sasa ukiwa nyumbani wakisikia jina ya Nairobi, wanafikiria Nairobi you have everything, ambapo huwezi kosa pesa, huwezi kosa mahali ya kukaa. Arudi Nairobi na watoto wake.
Wakakutoa huko.
Wakanitoa. Mimi nikaja nikawachia mama yangu watoto. Nikatoroka tu. Kwanza wawili wako kwa bwana.
Lakini wawili wako kule kwa
Huyo ndugu yangu tukiwachana bibi nilimtandika sawa sawa. Hasira na nikatoroka. Sasa kukuja Nairobi nikaanza kuhustle tu. Nikahustle tu. Sasa nikirudi nyumbani wananiambia wataki family ile hawajui. Ndugu yangu ananiambia mmoja tu, sitaki family ile sijui kwa hii boma yetu. Nikauliza mama nifanye nini? Mama akasema sasa tunajua hapa kwetu hakuna mahali msichana ameshafanya nini, ameshajengewa kwao. Wanasema hiyo ni kimila, ati nikijenga hapa na hiyo familia yangu, hiyo familia yangu sasa itachukua utajiri ya hiyo familia yetu. Sasa mimi nikuwe tajiri na watoto wangu na hao wakuwe maskini. Mimi nikakasirika nikakuja. Sasa vile na watoto.
Kabeba watoto
Alafu nikakaa pati mzuri nikaanza kuhustle nini nini. Nikaenda kuiba watoto wawili sasa kwa kina bwana.
kwenda kuwachukua.
Nikakuja nikakaa nao na watoto yangu up to date. Ndio vile huyu mama anasema 2012 ndio hii kikundi ilikuja ya widows kuwekwa pamoja. Ndio tulikuja pamoja tukaanza kusaidiana. Mtu akisikia kibarua ya kuosha mahali anaita mwenzake. Sasa tunaenda hivyo mpaka saa hii ndio tunalindwa tu na hao wenzetu.
Unaweza kuendelea na maisha, lakini matibabu na kila kitu unaendelea, unapata vizuri na unaendelea vizuri na watoto wanaishi vizuri.
Hakuna shida. Nashukuru government ilileta dawa ya bure hatununui.
Na nafikiri ni vya kusikitisha na vya kuhuzunisha sana kwamba anapata wakati mgumu kwa watu ambao ndugu zake, unaona mama anafika mahali anakuambia kweli nakupenda, lakini kama ndugu zako wenyewe wamesema uondoke na mila pia zinasema hivyo, basi japo nakupenda lakini itabidi uweze kuondoka. Ikifika kiwango aliyekubeba miezi 9 tumboni anaweza kuambia nenda, manake hizi mila hazikubali. Huoni kama kweli tumevuka mpaka na masuala haya ya urithi kwa wanawake?
Rashid, kwanza niseme hivi, wamama kama hawa na wengine ambao hawako karibu, yafaa uambie kwamba tuko na mradi Alutalala kama Alutalala wa kusaidia wale ambao wamenyanyaswa kwa ajili ya mambo ya uradhi.
Wewe mwenyewe kama Lutala
Mimi mwenyewe katika jitihada zangu, wajua mimi nimezaliwa kule mashambani, nikalelewa mtaani Kibra. Hivyo haya mambo ambayo wamama wanasema yote nayafahamu, si mageni nayafahamu.
si mageni kwako. Naam.
Mimi mwenyewe kwa Waluya kule nakotoka kule Lunza Butere, hili ambalo mama anasema ni kweli kwamba mtoto wa kike akirudi na watoto wake kwetu sasa tuliozaliwa pamoja, Waluya fulani wanaamini kwamba watoto wa msichana watawanyang'anya wa nduguye wa kiume baraka. Limeandikwa wapi hilo? Iwapo watoto wako hawana baraka, Mwenyezi Mungu ndiye hupeana baraka.
Ana baraka.
Lakini sema hivi, kwa wale ambao wanatusikiza, na utawapa anwani yangu kwa sasa, kwa njia ndogo ambayo tutaweza, maana hatuna msaada kutoka nje, tutatumia sisi wenyewe tu kuwasaidia.
Naam.
Lazima tukomeshe hili. Lakini sema hivi, katika sheria ambayo nimeitaja hapo mwanzo, the Law of Succession Act, kuna njia mbili ambazo wanaume au baba unaweza saidia mtoto wako wa kike. Kwanza, mwenyewe ukiwa ungali hai, andika wasia.
Sema namna ambavyo ungalipenda mambo yako yafanywe kesho ukiondoka. Maana sheria inasema kwamba iwapo utakuwa umeandika wasia ukasema kwamba mwanangu wa kike apate ekari moja, wa kiume apate ekari moja, kisha uondoke, hakuna mbinguni na ardhini atakaye kunyang'anya na hakuna atakayemnyang'anya mtoto wa kike. Kwa hivyo jambo la kwanza, wazazi wa kiume tujue kwamba lazima tuwapangie watoto wasichana tungali hai. Pili, iwapo baba atakufa na haja wacha wasia, katika kipengele cha 35, 36 hadi 41 cha hiyo sheria kuna utaratibu hususan ambao unafuatwa iwapo baba aliaga dunia akaacha watoto wa kike na wa kiume. Na sheria inasema kwamba mama kwanza atapata ile mali iliyo ya binafsi ya mzee. Kwa hivyo sasa, kama huyu mama wakati mzee alikufa, kama alikuwa na glass kama hizi, alikuwa na viatu, alikuwa na saa, hizo zote ni za nani? Za mama. Pili, watoto wanagawiwa kulingana na namna idadi yao ilivyo, na kinachosalia kinakuwa chake mama hadi kufa kwake. Halafu akifa, kama hatakuwa hajampa yeyote, ambacho ataacha watoto tena watagawana namna ambavyo wamegawana katika ile mali ya kwanza.
Nimekuelewa Alutalala, lakini ukiangalia kwa mama zetu, mtatoa mfano kama mama zetu, kama kwa mazingira ambayo wanapitia ni kwamba wakati mwingine hawana nguvu na uwezo wa kulifuata hilo njia kwa mikondo ya kisheria. Hawana nguvu, wanaweza saidika. Maana kuna wengine ambao wanajua wazi kwamba nikifuata sheria nitasaidika, lakini mahali alipo wengine wana maradhi, wengine wana unyonge wa kiela na kadhalika. Mtu anafika mahali anasema kwamba potelea mbali, namwachia Mwenyezi Mungu, acha mwenyewe nikaanze maisha yangu kando.
Suluhu ni hii. Kwa rika ya mama kama hawa, nakubali kwamba wana unyonge.
Naam.
Na unyonge wa kwanza kwa kina mama ni kutokuwa na ufahamu. Kwa hivyo kwa kizazi hiki labda huo unyonge utakuwa ni shida mpaka serikali hiyo ni yenye kuingilia, mashirika yawe ni yenye kuingilia, na wengine wetu sisi mawakili ambao tuko na huo moyo wa kuwasaidia wao.
Naam.
Lakini kwa vizazi vya sasa, elimu kakangu.
Jambo la muhimu sana.
Maana mtoto wa kike aliyeelimika, mwanangu sasa wakili kama mimi, na kuahidi nikiondoka hii leo hata kama sijawacha wasia, kaka zake hawatomnyanyasa. Maana nishamfunza, nishampa silaha za kujitetea na kujikimu maishani. Kwa hivyo inabidi watoto wa kike wasomeshwe, maana mtoto aliyesomeshwa hutomgandamiza. Sababu kubwa ambayo mama wanagandamizwa kwanza ni kutokuwa na ufahamu. Pili, kwa sababu hawakuelimishwa, hivyo hawana mali ya kujisimamia peke yao kwanza, ndipo waweze kupigana na wale kaka zao.
Wale wengine.
Tatu, wavulana nao wengine wao wamefunzwa ile kasumba ya tamaduni kwamba hata wakati unalelewa mko na dadako, unajua kwamba hili shamba ni langu eti.
Naam.
Kwa hivyo huku msichana akitia bidii, kuna mvulana naye ameketi tu akijua hata nikinoa shuleni shamba ni langu. So imefanya wavulana wengi katika maboma wanakuwa ni pumbavu. Wao wanajua kwamba hii mali yote ni yangu. Na sasa wakati baba akiaga, ni fimbo na mapanga katika hilo boma, huyu hatokaribia, maana ni kasumba iliyoweka katika akili zao. Kwa hivyo pia kunahitaji elimu kwa watoto wavulana, wajue kwamba wakati mnakutana kwenye meza moja na dadako, nikija nyumbani na peremende kama babenu, huwa anasema we mvulana kule peremende, msichana sikule.
Naam.
Inakuwaje wakishakomaa, kwa sababu ashatoka nje sasa, inakuwa unakuwa ni bathili.
Inakuwa inaweza jambo la kusikitisha, jambo la kutamausha. Kuna jumbe itakuwa tunazipitia nyingi kwa 22422 na pia vile vile katika mitandao ya kijamii. Jambo ambalo limeweza kuchanganya zaidi ni kwamba inafika mahali familia inasema kwamba watoto ambao wameweza kuwataja majina ya huku wabaki huku, majina ya kule wabaki. Ukiona kwamba tumefika hapo, mjue kwamba hili swala sio swala jepesi, hili swala ni zito na wakati umefika tuweze kuelimisha. Kuna mmoja hapa ametuma jumbe anasema na amefurahi na Alutalala anavyoelimisha, lakini akasema Alutalala lazima ajue kwamba wapo wazee ambao ni wasomi lakini bado wanashikilia tamaduni kama hizo hizo za kwamba mtoto wa kike haruhusiwi kuweza kurudi.
Naam. Maana hata wasomi, umesikia mhandisi mmoja hapa amesema pia engineer, kuna wasomi ambao wamekataa kujinasua kutoka kwa hiyo mikono ya kasumba ya kimila. Kwa mfano, tuchukue mfano kabila la Wajaluo.
Naam.
Tangu jadi wamekuwa Na mila kwamba wakati unapopita kiwango fulani kufika fulani utang'olewa meno. Ilikuwa ni mila nzuri kwao, sivyo? Wajaluo wangapi vijana wanang'olewa meno?
Hakuna.
Inakuwaje kung'oa meno mnasema si nzuri, lakini kwa kurithi mali ni nzuri?
Lakini nasema hiyo ni kauli nzito kabisa. Napitia tu ya maoni mawili kabla ya mapumzikoni. Mmoja anasema wanawake hao hutambulika walikooleka, ila sio kusumbua kaka zake wa kiume pale nyumbani. Boma naona na mama zetu wanacheka, lakini wanacheka uchungu, maanake wameweza kupitia wale wameweza kupitia maoni mengi tu. Wanasema bwana Rashidi, ukishaolewa bwana ukajipange huko huku kwako ukiondoka na lako aliko, ndivyo anavyosema. Mwingine hapa anasema kwamba ni vigumu kwa mila yetu kuweza kumruhusu mwanamke aje aishi, maanake kesho ataleta waume zake katika boma, anakosea heshima boma la baba yetu.
Nikosoe hilo, nikosoe kisheria. Iwapo mama kama huyu sasa alisalia na akawa mali ashapatiwa vijana na amebaki na ule uwezo na ile mali iliyosalia, kisheria akiolewa tena anapoteza hiyo haki, inakuwa alikoenda sasa ndiko atajipanga. Kwa hivyo sheria haimkubalii mama aliyerudi kwao kuolewa tena. Hata asiporudi kwao, sheria haimkubali kwamba ataendelea kuwa ni mwenye kufaidi kutoka kwa mali ya bwanake iwapo atakuwa ni mwenye kuolewa tena.
Waweza kuolewa tena aka.
Hivyo likosolewa. Na pia waambie Rashid kwamba si kupenda baba, sheria ipo. Na hata hawa ambao wanafoka na kusema kwamba mtoto msichana akishaenda ajipange, ukweli ni kwamba wakimpata wakili aliyejitolea atazipata kwa nguvu.
Naam.
Aliuza hilo shamba, huyo mama akanunua shamba kwingine na aishi.
Faustin Wekesa tuko naye studioni, Christine Beke tuko naye studioni, Daktari Alutalala Mukhwana. Bado tunaendelea, tutarudi baada ya muda usio mrefu.